Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tumekwisha kuimaliza darasa yetu ya kuweza kuelezana biqadri almustata kitabu cha Safinatun Naja au matnu ya Safinatun Naja biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Leo tutakwenda kuelezana kuhusu daaimil Islam, yani nguzo za Uislamu. Mwenye kitabu asema faslun, chawanyo au kifungu au kipambanuo, kisha ameileta ikiwa faslun, ambapo kwamba hii itakuwa ni khabar ya mubtada almahdhuf taqdiruhu hadha faslun, hiki ni kifungu. Arkanu lislami khamsatun, asema mwenye kitabu nguzo za Uislamu ni tano. Nguzo za Uislamu ni tano. Mbona mwenye kitabu aseme nguzo za Uislamu ni tano? Naam, hii imetokana na hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ambayo kwamba imepokewa na Abi Abdillah, ambayo kwamba ni Ibnu Umar, au imepokewa na mtoto wake Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, hadithi iliyoko katika Arbaina Nawawi pia imeelezwa ya kwamba buniya lislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya mambo matano. Kisha akaeleza ambao kwamba ndio hayo hayo mwenye kitabu amekwenda kueleza kwamba ndizo arkanu lislam. Ya kwanza ambao kwamba ni ibada ghairu ama ibadatu lbadaniyatu ghairu dhahira, ibada ya kimwili ambao kwamba si ya kidhahiri, inashirikiana na moyo wa mja au moyo wa Muislamu, nayo ni shahadatu an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia kwa moyo na kubainisha kwa ulimi, au ni kukiri kwa moyo na kubainisha kwa ulimi kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammadi ni mtumi wa Mwenyezi Mungu. Naam, taban. Ni nini maana ya kushuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu? Hapa ni atayaqunu bilqalbi, ni kuyakinisha kwanza kwa moyo kwamba una uhakika hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Waliqraru billisani, na kukiri au kukariri kwa kutumia ulimi wako. Ndo Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati wake alipokuwa akiwasilimisha watu, kwanza huambia temka amini. Ukishaamini wakuambia temka shahada, kwa sababu yatakiwa iaminiwe kwa moyo kisha ipate kudhihirishwa kwa ulimi. Na ikiwa utaamini kwa moyo basi na kudhihirishwa kwa ulimi, basi bado imani yako haijatimia mpaka ipate kudhihiri kwa ulimi vile vile. Illa Allah, maana ya illa Allah hapa ni isipokuwa Mwenyezi Mungu. Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Illa Allah, hapa Allah imekuja kwa na alifu na lamu, wakati jina la Mwenyezi Mungu kama anavyoeleza mwanachuoni mkubwa wa lugha Sibawaihi ya kwamba ismul jalala au ismullahi, jina la Mwenyezi Mungu, a'raful maarifi, ni maarufu zaidi ya maarufu. Kwa hiyo ikiwa ni maarufu zaidi ya maarufu, mbona hii lafdhu jalala imekuja kwa alifu na lamu? Ndo akaeleza huyu bwana mkubwa ya kwamba hii taarifu imekuja hapa haikuja kwa maana ya taarifu, bali imekuja kwa maana ya ukamilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile vile unavyosema wewe Zaidun rajulu, Zaidi ni kidume, yani umetia rajulu kwa alifu na lamu, maana yake itakuwa ni alkamilu fi rujuliya, amekamilika katika wanaume. Ndio kwa ajili hii Mola Subhanahu wa Ta'ala kuonesha ule ukamilifu wake ikaja kwa alifu na lamu, lakini sio maana ya kwamba ni maarifa, kwa kuwa maarifa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni a'raful maarif. Na imepokewa hikaya ya kwamba Sibawaihi aliotwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama kuna mtu alilala akamuota yuko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaeleza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akramahu bikaramatin uzma, amemkirimu kwa ikram ama kwa karam kubwa sana kwa kule kusema kwake ismullahi a'raful ma'arif. Kwa hiyo hapa illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu, imekuja hii alif na lam, sio ya taarifu bali likamali au lilkamali. Kisha Allah kama wanavyoeleza wanavyuoni, walmuttasifu bikulli kamalin, yeye ni mwenye kusifika kwa kila ukamilifu. Yeye kilima cha Allah maana yake huwa almuttasifu bikulli kamali, ni mwenye kusifika kwa kila aina ya ukamilifu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio shahadatu an la ilaha illa Allah. Ukishayajua haya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekamilika, basi uweze kuyafanyia kazi kishajua kwa moyo, kisha ulete kwa ulimi. Na hapa ndipo ambapo kwamba kuna asili kubwa zaidi ya tauhid, ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Asli kubwa kabisa ya tauhidi imetokana kwenye kilima cha shahadatu an la ilaha illa Allah. Hapa hapa kwamba uhakikishe hakuna kitu ambacho kwamba utakiamini zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu ambacho kwamba utakiamini kiwa kitapita imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu utakipenda kipite mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu utakachokiogopa zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kila kitu katika kuogopa, katika kupenda, lazima Allah Subhanahu wa Ta'ala awe yuko pale juu. Hapa ndipo ambapo kwamba utakwenda kufaulu. Na vipi utakwenda kuweza kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wanavyuoni wameweza kutueleza njia au namna za kuweza kutufanya sisi tumpende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Njia ya kukufanya wewe umpende Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kufikiria yale mazuri ambayo kwamba amekufanyia. Maadamu una sifa, una siha, una uzima, basi sema huu uzima umetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutakupelekea wewe kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapenda maisha ya raha, basi hayo maisha ya raha anayatoa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapenda utajike, usifike, basi ujue hivyo vyote hivyo anayetoa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukishafikiria yale mazuri ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anakufanyia, itakupelekea wewe mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kumpenda Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na vipi utakwenda kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala? Kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala utamwogopa wakati ukifikiria yale ambayo kwamba ameyaandaa kwa wale ambao kwamba wamemwasi. Ufikirie yale ambayo kwamba ni ameandaa kwa wale wenye kumshirikisha, wale ambao kwamba ni wenye kukeuka sheria zake, minal aghlali wasalasi, kutokana na mapingu, masingenge, mioto aliyoiandaa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yote haya yatakupelekea wewe utamwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ufikirie wale ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewagharikisha, ufikirie wale ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaangamiza, wale ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewapatia aina tofauti tofauti ya adhabu. Hapa utakwenda kuwa na hofu ya kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni ndiyo njia wanavyuoni wameweza kueleza katika njia ya kukufanya umpende Mola Subhanahu wa Ta'ala na njia ya kukufanya vile vile uweze kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii ni asli ya tauhidi, kukufanya wewe ukiumwa umtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukipatwa na matatizo utegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama tulivyoeleza, ibada ni sampuli mbili. Kuna ibadatul badaniyatu, kuna ibada za kimwili adh-dhahira, zilizodhahiri, ambazo kwamba ndizo zitaelezwa hapo mbele kama sala na zingine zinazofuata. Kisha kuna ibadatul badaniyatu ghairu dhahira, kuna ibada za kimwili ambazo kwamba hazipo dhahiri, ndio kama hizi za imani, kufikiria, zote ni ibada lakini hazipo kidhahiri hivi hivi moja kwa moja. Ndio shahadatu an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia kwa moyo na kubainisha kwa ulimi, au ni kukiri kwa moyo na kubainisha kwa ulimi kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Wa anna Muhammadan Rasulullah, na kwamba Muhammadi ni mtumi wa Mwenyezi Mungu. Muhammadi ni mtumi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa Mola Subhanahu wa Ta'ala ameiweka na ameiambatanisha shahada ya kwake yeye, akiiambatanisha na shahada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imani yako, Uislamu wako hauwezi ukatimu mpaka uweze kushuhudia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uweze kushuhudia kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kama vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokwenda Isra wal Mi'raj, alikwenda kuona mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaeleza neema alizojaliwa manabii waliotangulia, kina Nabiullahi Daudi, kina Nabiullahi Suleimani, kina Nabiullahi Musa, kina Nabiullahi Ibrahimu, kina Nabiullahi Isa, akaeleza wale manabii zile neema ambazo kwamba wamejaliwa nazo. Mola Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, nimekujalia wewe ni kipenzi changu, la udhkaru illa wadhukirta mai, sitajwi mimi isipokuwa wewe utatajwa pamoja na mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa atatajwa pamoja na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni uthibitisho ya kwamba ikiwa umemwamini Mwenyezi Mungu ni lazima umwamini na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuna watu ambao kwamba wanasema wanamwamini Mwenyezi Mungu lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hawamwamini, imani yao bado haijatimu mpaka waweze kumwamini na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na yeye ni mtume Mwenyezi Mungu. Katika aya nyingi zimekuja katika Qur'ani, Muhammadur Rasulullahi walladhina mahu ashiddau 'ala al-kuffar. Hiyo imeeleza namna Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa mtume Mwenyezi Mungu. Yakasema ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Zote zinaeleza kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ili shahada yako itimu lazima ulete ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ulete ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa idhini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala tutakuja kuendelea katika kipande cha darsa namba 6 kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulipopata ni kwa taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, tulipokosea ni kwa makosa yetu. Kullu bani adam khata, kila mwanadamu ni mkosa, wa khairul khata'ina at-tawwabun. Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wema na akatufufue chini ya kivuli cha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. Usikose kusubscribe kwa ajili ya kupata mwendelezo kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.